Tũrĩ seneti-inĩ twĩte seneta tũka mashinani tũnanyendani ndeto icio nĩ kwaria.
Baadhi ya wakazi kutoka jamii ya Agikuyu kutoka kaunti ya Isiolo wamejitokeza na kumtetea gavana wa Isiolo Abdi Guyo baada ya shutuma kutoka kwa kina mama baada ya matamshi yake yanayodaiwa kumdhalilisha Seneta Fatuma Dulo. Wakiongozwa na Valentine Nyaguthie na Patrick Muniaru, wanadai joto la kisiasa linaloendelea linavuruga utendakazi katika kaunti hii. Wamemuomba seneta wa Isiolo Fatuma Dulo kuacha siasa za mapema na badala yake kumpatia gavana Abdi Guyo muda wa kufanya kazi.
Kwa majina naitwa Dan Dickson Karanja, na hii jamii ambayo iko hapa ni jamii ya Wakikuyu, jamii ambayo tukiangalia katika nafasi za Isiolo, hawa ni wale wanaitwa ni wa jamii ndogo, na ukiona imefika kiwango ya kwamba jamii ndogo imefika kuongea mambo si mzuri, sisi tunakuanga wanabiashara, sisi tunakuanga wakulima, sisi hasa kazi yetu sana ni maendeleo. Sisi hatuna interest ya siasa hapa Isiolo kwa sababu hata namba yetu huwezi kutukubalia, lakini tumeangalia tukaona ya kwamba kuna mzozo ambayo imetokea, na sisi kama ile jamii ndogo hatufurahii. Tunaona kwamba mwelekeo ambaye Isiolo imechukua sio mwelekeo mzuri. Kulikuwa na maandamano jana, kulikuwa maandamano siku ingine, na hii maandamano yote haitufurahishi. Tunaona ya kwamba yale matumaini ambayo tuko naye kuhusu maendeleo ni kama haitaafikiwa kwa sababu ya mizozo. Hata ingawa tumeona katika historia ya kwamba senators mwishowe wanakujaga wanakuwa magavana. Mfano ni gavana wetu ambaye alikuwa hapo mbeleni, Bwana Kuti, alikuwa senator. Kiraitu Murungi alikuwa senator. Mwishowe walikuja wakawa magavana. Ningeuliza Mama Dulo, tafadhali, kwa heshima kuu, pengine umechukua hiyo mkondo, pengine unafuatilia hiyo historia, lakini ningekuuliza tafadhali, patiana nafasi Bwana Kayole afanye kazi yake. Tukifika pale 2026 waje na siasa. Mkianza siasa saa hii, sisi wananchi wa Isiolo hatuna matumaini. Sisi wananchi wa Isiolo tunaona hakuna maendeleo tutakuwa naye, na tunasikitika sana. Mimi ningeuliza hii malumbano ambayo iko, ambaye ni ya kung'ang'ania viti, wakati huu bado tuko na miaka ingine 3 hapa mbele.
Majina mimi naitwa Purity Wanjiru, mkazi wa Isiolo. Hapa kwa sababu sijafurahia ile kitendo imekuwa ikifanyika, kwa maana tumeona hii si hata si ile mambo Gavana Guyo aliongea, ni sababu huyu Seneta Fatuma Dullo anashukia huyu gavana, na ni ukweli ya sababu ya kwamba kila wakati mradi ikikuja kutimiza yeye anakuja na furugo. Sasa mimi kama mama nilikuwa naona ni vibaya sana Fatuma Dullo kufanya hii mobilization yote ya ili watu kukuja kufunga kazi, kufanya watu wafunge kazi, nikisema ya kwamba mimi Senator Dullo tulimemsamehe mara ya kwanza, alikuwa kwa Pentagon akafanya sisi tusipate title tukamsamehe. Akaletwa tu na Guyo sababu walikuwa pamoja, alitemwa na wengine, akaletwa na Guyo, Guyo akamshika mkono akatuambia, tafadhalini wacheni tushike mama, yeye ndiye anajua Isiolo atatusaidia. Saa hii atusaidii, ni kutupiga anatupiga. Wakati dume mbili zinapigana, nyasi huumia, na nyasi ndio sisi wananchi.
So kwa majina mimi ni Valentine Nyaguthi, mimi ni mama katika hii county, mimi ni mwanasiasa na pia ni mwanaharakati, na sentiments zangu katika sarakato hii yote ni kwamba katika yote ambayo yamekuwa yakiongewa, ukisikiza zile clip zote zilikuwa Gavana Guyo aliomba msamaha, na hiyo clip iko, sijui kwa nini media hawajakuwa wakiipeperusha because hii mambo yote it was thrown out of proportion. Katiba huwa inalinda kila mtu. Hakuna mahali gender based violence huwa inaangalia tu mwanamke peke yake. Gender based violence huwa inaangalia pia mwanamume peke pia. Wakati Gavana Guyo amekuwa akitupiwa maneno, akiambiwa mambo na akitukanwa hadharani, hakuna watu ambao walijitokeza kusimama na yeye. Lakini wakati ameteleza akaongea neno na akaomba msamaha, watu wameinuka na wakakuwa juu yake. Mbona hatukusikiza hata hiyo msamaha ambayo aliomba? Kwa sababu mtu akiomba msamaha anafaa kusamehewa. Hakuna yule ambaye ako safi mbele ya anybody.
Sisi tunadai maendeleo, hakuna kitu ingine sisi tunadai.
Hata hivyo, vijana kutoka jamii hiyo wameomba seneta kuwaeleza ni mipango gani ambayo amewapangia vijana.
Ningetaka kuuliza Mama Fatuma Dullo ni miradi gani amepangia sisi wana youth, sababu amekuwa elected twice na amekuwa nominated mara moja, ako na 13 years kwa kiti, na sisi kama wana youth ametupangia aje? Sababu wakati our governor amechukua hii miradi yetu ya wana youth, ametaka sisi kama wana youth kutupatia kazi, ndio unapata senator amekimbia huko Senate kusema ati watu wamepewa kazi wengi. Sasa sisi kama wana youth tunaumia sana. Tungependa kuuliza Mama Fatuma ni nini haswa sisi kama wana youth ametupangia.
Kadhalika wameliomba bunge la seneti kutotumika kuhangaisha gavana wa kaunti ya Isiolo Patrick Muniaru. Ni kiongozi wa vijana Bula Pesa.
Ningependa pia kuappeal kwa senators wetu, niwaombe tafadhali, honorable senators, wacheni kutumika kama puppets wa Senator Dullo. Nyinyi ni watu muko na msimamo, muko na kaunti ambazo mnawakilisha ambazo ni 47 counties. Hizo kaunti hatujaona seneta yoyote akiwa na machungu na gavana wake kama vile tunaona seneta wetu akifanya hapa hivi Isiolo. Juzi tumeona anawabembeleza, anawasihi mkuje Isiolo ili muweze kufanya kenye yeye anataka. Tafadhali ninawaomba honorable senators, tunajua kuna magavana wengi mumewasummon mara hata 20 na hata hawajaapia, lakini hakuna yule tumesikia Kenya mzima mkisema ashikwe. Senator Mandago, kuja polepole, Kuja polepole Senator Mandago, wewe ulikuwa gavana wa Uasin Gishu.
Kabisa, pole. Yes.
Tuko na habari na tuko na ripoti na tuliona ukishikwa na ukawekwa pingo na ukastakiwa Nakuru kwa kulaghai watoto yatima, Kulaghai wamama wajane na wazee wakauza mashamba, wengine hata wakakufa na wengine wakaachwa wakuwa depressed.
Rudisha pesa.
Sisi tunakuomba Senator Mandago, wacha kutumia kifua, wacha kutumia maneno ya vitisho. Gavana wetu hamutamtishatisha tu hivyo mnafikiria. Sisi kama community, sisi ndio kusema, sisi ndio tuko hapa na sisi ndio tutajua yule ako right na yule ako wrong, sio nyinyi mtatudiktetia huko hivyo Nairobi.
Kahora senators nĩ muoka mũno.
Nikiripotia Headmaster Networks, jina langu ni Headmaster Waweru.